Aggy, tuliona wakati Yanga anafunga goli 5 dhidi ya Simba, yeye alisema kuna wachezaji waliuza mechi. Na leo tunasikia tena kwamba Simba amefunga goli 5 na Yanga kuna wachezaji wameuza mechi. Kwa nini hamkubaliani kwenye uwezo wa wachezaji kwamba mmezidiwa kimbinu au mmezidiwa ubora wa wachezaji mpaka mje kufungua mlango wa pili, kwa maana hamwezi kufungwa goli 5 pasipo kuuza mechi?
Ukiona kama habari kama hizo zinasemwa maanake zina ukweli. Kama zina ukweli zisisemwe. Na kama uchunguzi unafanyika maanake hata kama unakuta kiongozi anazungumza hicho kitu maanake si tayari kuna uchunguzi umefanyika na imejulikana kwamba nani kafanya nini na nani kachukua nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya wazi ambavyo vinajulikana. Kama vinajulikana hivyo visemwe. Na kama itatokea mtu anazungumza anakwambia, kiongozi wa timu nyingine anakwambia mchezaji wako fulani atanipa goli la namna fulani. Yaani atanipa goli la namna fulani. Alafu kweli inatokea goli kama lile linafungwa, utasema nini? Maanake hivyo vitu vipo na vinatokea, na kwa wachezaji wa Simba ilikuwa ni vitu vinavyozungumzwa sana. Muda mrefu tumekuwa tukivifumbia macho na kuvumilia na kuangalia, lakini sasa imefika wakati kila jambo linakuwa na mwisho. Sasa watu waseme, wazungumze. Hatutafikia tena hatua ya kuwabeba na kuwabembeleza na kuwathamini wachezaji kiasi cha kwamba yani kuwafanya miungu watu. Anapokosea tutakwambia umekosea Chama, ukikosea tutasema Chama wewe umekosea. Tukikwambia Manula umekosea, wewe umekosea kweli, tutasema wewe umekosea. Tukisema Inonga unakosea, basi tuseme kweli anakosea na kweli kafanya makosa. Sio kwa sababu kafanya makosa bana leo mara moja kafanya kosa basi tusimseme Inonga, au leo tusimseme Che Malone, tusimseme labda tusimseme nani Firi au mchezaji yoyote yule. Ukikosea sasa hivi tutasema unakosea. Hatutaki tena ile tabia ya kuwabeba beba wachezaji kiasi kwamba sasa wanatupanda kichwani, mwisho wa siku hawathamini ile thamani ya shabiki, hawathamini maumivu yetu, hawathamini sisi kwenda kutazama ule mpira, hawathamini zile pesa tunatoa kwa ajili yao kwenda kutazama mechi. Wao wanalipwa mshahara, wanaishi maisha mazuri, lakini shabiki anayehangaika kutafuta shilingi 5,000 yake kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kwa support wao, hawamthamini hata kidogo. Wao wanachoangalia ni matumbo yao. Nafikiri ni wakati wa kuangalia kama hiki kitu kinavyosemwa na kipo, basi tunaomba hao wachezaji waliofanya hivyo kama wapo viongozi wa Simba wachukuliwe hatua na tuone hatua zinachukuliwa. Tusiogope kuanza sifuri, kwa sababu sasa imekuwa ni tabia ya kila siku. Leo tunasikia mchezaji huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, na hivi vitu vipo tunavikalia, na viongozi wamekuwa wakivilea, wanawalea wachezaji hawa. Mwisho wa siku mchezaji akifanya kitu viongozi hamsemi. Sisi tutafanya nini kama mashabiki? Tutakaa kimya. Lakini kwa hiki ambacho kinatokea, kama hamuwezi kuwataja, hamuwezi kusema wachezaji fulani wanafanya hiki au wanafanya hiki, viongozi wajiuzulu, hawafai kuiongoza Simba. Kama mnaongoza watu ambao kila siku wanatufanyia vitu vibaya, alafu sisi tunaendelea kuwalea, viongozi wa Simba wajitathmini, waangalie wapi wanateleza, wakae pembeni. Huu ni ukweli tuseme. Na kama hawataki kukaa pembeni, basi hawa wanaoharibia kazi zao wawaweke fronti, waseme fulani fulani fulani, pumzikeni, mlifanya hivi. Siku nyingine wachezaji watajifunza, na sisi mashabiki tutalichukua hilo, na wachezaji tutakuwa tunawakemea, hatutakuwa tunawalea hivi, kwa sababu ikitokea leo mchezaji wa Simba kafanya kitu, sisi leo tunavolibeba kwa kuwabembeleza na kwa kuwahurumia, lakini imefika wakati sasa tuseme hapana. Nyinyi ni wachezaji wetu, mmekuja kwetu, mnafanya kazi, sisi tunawapenda, tupeni kile ambacho kinastahili, tufungwe kihalali. Mpira mtu anafungwa, yoyote ile anaweza kufungwa, lakini tufungwe kihalali, sio tufungwe kwa sababu nyinyi watu fulani mmetaka tufungwe. Yes.
Hapo hapo kwenye engo ya wachezaji, kuna watu wanasema wachezaji wa Simba wamechoka, wametumika kwa muda mrefu. Hili kwako nilizungumziaje?
Ni kweli unakuta tangu Simba inachukua misimu sita, huu msimu wa saba, misimu sita saba, mchezaji anacheza msimu mzima, through msimu anacheza, hajapata muda wa kupumzika. Kuna baadhi ya wachezaji hawapati muda, hawajapata muda wa kupumzika. Yes, ukiangalia ni makosa mengi hata makosa ya magoli ya siku hivi za karibuni, magoli tunayofungwa yanatokea makosa ya baadhi ya wachezaji. Kweli wachezaji wanachoka, lakini pia kwa upande mwingine utamlaumu Robertinho kwa sababu ana wachezaji wengine, anaweza kuwapanga wachezaji wengine akawapumzisha wale Lakini ndio imekuwa ile kaliba ya kusema kwamba kuna wachezaji ni wakubwa zaidi wa kocha, hawezi kuwapa wengine nafasi kwa sababu wale wengine ni wakubwa, wanaweza kumwambia kocha usiponipanga au lazima unipange au unipange. Kwa hiyo ilikuwa inashindwa kumfanya yeye kuchukua yale maamuzi ya haraka. Nafikiri ni wakati ambao pia wanatakiwa kwenye mechi kadhaa wapumzishe, wacheze damu zingine zipambane, zicheze, kufanya rotation ya wachezaji ili nafikiri waweze kutupa matokeo mazuri, yeah.
Hapo hapo Robertinho mechi yake ya kwanza dhidi ya Mbeya City alimtoa Chama dakika 13 tu, dakika 33 mashabiki waliwaka na mkazungumza Robertinho achague yeye aingie kwenye mfumo wa Chama au yeye aondoke akuachieni Chama. Leo hii mnazungumza kwamba Robertinho anazidiwa majina na wachezaji, wachezaji wamekuwa wakubwa kuliko yeye. Hamuoni nyinyi mashabiki ndio wenye matatizo?
Niseme kitu kimoja. Kwa mfano kipindi cha mwanzo ambako Robertinho alikuja akafanya hivyo, ni baadhi ya mashabiki waliweza kureact kuhusu ile kitendo, lakini mimi ni kati ya shabiki ambaye nilitetea Robertinho kufanya kazi yake, na ndo shabiki ambaye kwa kipindi kile Chama alini block kwenye mtandao wa kijamii, akanipiga block kwa sababu ya kutetea kocha aache afanye kazi yake na tumwamini kocha anafanya kazi yake. Hiyo yani hainisumbui mimi mchezaji kwenye block kwa sababu of course sisi ndo tunawafanya wachezaji wamekuwa, amefika pale anapata followers wengi, leo yuko juu ni kwa sababu ya mashabiki, lakini leo akini block pia haikuniumiza kitu chochote. Lakini sasa inavyoonekana baada ya ile kushambuliwa Robertinho akaingia upepo na ubaridi, akapata hofu, kaona hawa wachezaji watakiwa kuguswa, na ndio maana unaona sasa wachezaji wamekuwa wako juu, baadhi yao wanaweza kumwambia kocha usiponipanga usiponi nini. Mchezaji hajacheza mechi kadhaa, hajacheza miezi kadhaa, mechi ya kwanza unampa nafasi hiyo, maanake nini? Tayari tatizo lilikuwa limeshaingia na ubaridi umeshaingia kwa kiasi hicho. Lakini angeweza kusimama kwenye misimamo yake na yeye kama kocha akafanya kazi yake inavyopaswa. Mchezaji akileta shida akamwadhibu, ana uwezo wa kumwadhibu mchezaji, lakini ameshindwa kufanya hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna watu wamekuwa wakubwa zaidi yake.